Ni wazee wetu na vijana kutoka katika maeneo haya ya Kibokoni ama Old Town wakiwa wamejumuika hapa kwa minajili ya kupeana mawazo na kuangalia ni namna gani wataweza kushirikiana na serikali ili waweze kuleta amani katika maeneo kama haya.
Na kwanza kabisa ile kitu tumeelewana ni kwamba usalama sasa itakuwa ni kitu ya kipaumbele. Maofisa wa polisi watakuwa na patrol kila mchana na usiku, so that wale wote ambao wanahusika na kufanya uhalifu hapo Old Town tunamaliza kabisa. Hiyo tumeagree hiyo kwanza. Na maskani ya wale watu wanakula madawa ya kulevya, hiyo tutavunja zote. Tumepeana instructions kwa OCS Central ya kwamba kwanza aanze na Alidina kule Madhubaa, hiyo ndio base ya mambo ya madawa ya kulevya, hiyo itavunjwa kuanzia sasa, na tukirudi hapa tutapata ripoti mzuri ya kwamba yale tulielewana imetekelezwa. Yes.
Tuko na vijana wetu ambao wameunda vikundi vya kuhakikisha usalama umepatikana. Labda mtaziboresha vipi vikundi kama hivi vya mitaani?
Wale vijana kwanza tunawahitaji wakuje kwetu tuongee, ili tuweze kuona ni wapi tutashirikiana na wao. Kwanza inabidi wajitambulishe wako wapi na shughuli zao ni gani, na kuanzia hapo sasa ndio tutajua jinsi tutakavyoshirikiana na wao. Yeah.
Tumefurahi sana kusikia. Naam.
Kuhusu watoto wadogo kutembea na fimbo kuwa na bakora, ushamzungumza.
Na bakora ushamwambia hiyo, shamweleza.
Okay, basi.
Hiyo, that is a concern, that's a concern.
Ni hatia hiyo.
Na wale officers watakuwa patrol, anybody mwenye ako na fimbo na ni kijana mdogo ananyang'anywa fimbo na anakuwa advised accordingly. Wazee ndio wanaruhusiwa kutembea na fimbo, sio vijana ama watoto, hapana.
Kuna baadhi ya maofisazi wakishuka katika maeneo kama haya kwa minajili ya kuja kuboresha amani, utakuta washindwa kutofautisha baina ya mhalifu na yule ambaye si mhalifu. Wako baadhi ya vijana ambao tunawajua ni vijana wazuri sana, hawana masala ya uraibu, lakini mara utasikia wameshikwa.
No, you see, wakati officers wako on patrol, kwanza ile presence yao kwanza huwa inatekeleza usalama. Na they don't harass just anybody, huwa wana deal na wale wamevunja sheria. Wewe ukiwa hujafanya makosa, hauna haja ya kuhofu au kukimbia. Unajieleza tu ya kwamba mimi ni fulani, unaenda wapi, unafanya nini, basi.
Wajua hiyo ni natural. Kama wewe si mhalifu, unaona askari hukimbii. Lakini sasa kama sisi tusimama hapa kuna wahalifu katikati yetu, akiona askari atakimbia.
Asante sana.
CCTV, na swali moja tu umetaja kuhusu CCTV zikuwe ni installed all over. Is that evidence enough? Ama paka pia kutokea na mtu atoe ushahidi?
No, huwa inasaidia sisi kutambua wale ambao wamefanya uhalifu.
Aha.
Inasaidia sana kutambua wale wamefanya uhalifu, then we make a follow up, tunawa arrest na tunawapeleka kotini. Because hiyo ushahidi pia inasaidia kwa ushahidi kotini.
Okay.
Yes.
So having the CCTV inasaidia tosha yani.
Inasaidia kabisa usalama.
Inatosha, sio? Ah, that's all enough.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.